Kwa hiyo ninapozungumza hapa mbele yenu, nafahamu mambo gani ya msingi kama mwanamke ili uweze kusimama kwenye nafasi yako. Mwanamke yeyote aliye hapa ana nafasi ya kuamua na kuchagua kwamba wewe unapenda kuwa nani, mwanamke mwenye akili hasi au mwanamke mwenye akili chanya. Hata kwenye Biblia kulikuwa kuna wanawake wa namna hiyo, mwenye akili hasi na mwenye akili chanya. Sisi kazi yetu kama Inherit Your Right huwa tunaenda kwenye jamii mbalimbali na kuzungumza kuhusiana na masuala ya haki na jinsi mwanamke anavyopaswa kupigania haki yake. Lakini nikwambie ukweli, mwanamke yeyote yule ambaye yuko chanya, haki yako haupiganii, ila unasimamia. Na mwanamke ukisimamia nafasi yako vizuri, basi hautakuwa na ulazima wa kuipigania haki yako. Hata kwa sababu ya nguvu ya mwanamke tulionayo, hata wakati mwingine sisi tunalaumiwa kwamba sisi ndio tuliohusika katika kuangusha dunia. Hata ile siku ambayo Adamu na Eva walikuwa Eden, Eva ndo analaumiwa kwamba yeye ndo aliangusha dunia, si kweli? Aliyepewa maelekezo ya kwamba tunda la mti hatakiwi kuliwa ni mwanaume. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Adamu hakufanya mawasiliano vizuri na mke wake. Mawasiliano ni sehemu kuu katika kila mahusiano yoyote, hasa kwenye mahusiano ya ndoa. Wanawake tuna sauti mbalimbali. Unapozungumza na mume wako, kuna sauti za aina tatu. Kuna sauti ya mahaba, ya kubembeleza. Kuna sauti ya ukali na kuna sauti ya amri. Kama hizo sauti hujui kuzitumia vizuri, basi mwanamke mara nyingi ni mgomvi na mwanaume ni mkorofi. Kwa hiyo basi, ukiwa mgomvi, mwanaume akiwa mkorofi, hakuna namna ambayo unaweza ukatoboa. Wamama vigelegele, kama umenielewa vigelegele. Adamu alianguka. Madamu akianguka, Eva anaweza kusimama. Lakini Eva akianguka, hakuna kwa kusimamia, maana ardhi hakuna. Siku zote, hata kama ikitokea mzazi mmoja amefariki, hasa mzazi wa kike, huwezi kukuta familia inasimama. Hata kama huyo baba ni mzee kiasi gani, ataombwa aoe. Lakini mwanamke hata kama mbichi kama mimi, ikitokea bahati mbaya kafiwa na mume wake, bado atasimama.
Vigelegele kina mama vya kutosha.
Wanawake tuweze kujua nafasi zetu. Ukijua nafasi yako na uwezo wako wa kusimama katika nafasi yako, basi hakuna kitu kitakachoweza kukusumbua, kwa sababu mwanamke ni mlezi wa familia.
Amen. Amen.
Sio mlezi wa familia tu, mpaka na mume wako.
Amen.
Kama una mwanaume ambaye ni hasi na wewe inakusumbua, basi nakuhakikishia hujasimama katika nafasi yako. Kuna baadhi ya tabia za wanaume tumezisababisha sisi ziumbike kwa matendo yetu sisi wenyewe. Wanaume ni wakorofi, mwanamke ni mgomvi. Mawasiliano yasipokuwa mazuri, basi wamama huwa tunatumia lugha ya kelele. Sijasema tuna lugha ya kelele, si ndio? Akati nimesema tuna kauli tatu, sijasema kauli ya kelele. Wanawake wengi hasa hao walioko hapa, manake wanawake wenye hela Mungu anawaona.
Wanawake wenye hela wana kelele. Mshawahi kuona kimbwa kile kidogo kile kinavobweka? Haking'ati, si ndio eh? Haking'ati, kinabweka kweli. Sasa hiyo ni tatizo. Ukiwa kimbwa kidogo huwezi kutoboa, unatakiwa uwe bulldog. Nani anamfahamu bulldog? Ni kimya kimya, ghafla tu huyo tu amekung'ata. Usiwe mbwa koko, nenda kwa step, kaa kwenye ndoa kwa password. Hakuna mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye ndoa bila ya kwamba anaangalia fursa. Ukisema tu eti mimi nimeenda kwenye ndoa sababu eti ya mapenzi tu, kupenda ni kiherehere chako. Mwanamke, hata Biblia haijakuelekeza kupenda. Biblia imekuelekeza kutii. Kwa hiyo wewe hicho kimbelembele chako cha kupenda, pambana na hali yako. Sasa napozungumza na wamama watafuta hela, wamama watafuta hela mikono juu, wamama matajiri mikono juu, wamama wanaojua kutafuta hela mikono juu. Je, unavyoitafuta hela unaitafuta kwa ajili ya nani? Mali unayoitafuta ni kwa ajili ya nani? Na ni kwa ajili ya kumnufaisha nani? Mali tunazozitafuta ni tamu, ni nzuri, lakini kisheria usalama wake uko wapi? Inakuwaje? Changamoto nyingi zinawakuta wamama kwa sababu hawajui haki zao za kisheria. Sehemu nyingi, changamoto nyingi zinatokea kwa kuwa hawajui haki zao za kisheria. Mali imetafutwa, unaandika jina la nani? Kama mmetafuta pamoja, kulingana na sheria ya ardhi ya mwaka 2004, mke na mume wana haki ya kisheria ya kuandika majina yao yote mawili kwenye nyaraka zozote zile za mali, iwe nyumba, iwe magari, iwe viwanja. Sasa wamama wasaka hela, bahati nzuri unakuta na wenyewe wamebahatika na baba wasaka hela, lakini wakiona zile nyaraka za mali za waume zao hawajui ziko wapi, hawajui zimeandikwa nini. Mara nyingi unakuta wababa wananunua mali wanaandika jina la mtoto. Tumepata kesi nyingi sana zinazotutesa wajane, wanateseka kwa sababu ya mali zilizoandikwa jina la mtoto. Mali ikiandikwa jina la mtoto, ina maana aliyekufa hajaacha mali. Tumekutana na kesi mjane amefukuzwa na watoto wake wa kuwazaa kwa sababu mali zote za mume wake zimeandikwa majina ya watoto. Tumekutana na kesi hivi karibuni, mama anafukuzwa na kijana wake wa kwanza kwa sababu nyaraka zote za mali za mume wake anazo kijana. Ukiolewa na mwanaume ambao hakufai, unakuwa na majuto, lakini mwanaume akioa mwanamke ambaye hamfai, anakufa mapema. Sasa unavyozidi kuwa hasi, ndivyo unavyosababisha kifo cha mume wako kiwe karibu. Wamama, tupunguze uchoyo. Tendo la ndoa ndio kiunganishi cha ndoa. Kuna stages ningeongea, lakini kuna vijana, kuna stages na kuna namna, na hapo ndo sehemu pekee pa kushika mambo yakae vizuri na mawasiliano mazuri, basi maisha yatatoboa. Utajua mali, utajua namna za kuzilinda, utalinda watoto wako, utakuwa mama mlezi bora, maisha yatakuwa mazuri. Muda wangu umeniisha, asanteni sana. 07 07 0683 0683 25 27 38 ni namba kwa ajili ya huduma.
Shika simu yako.
Asanteni sana, karibu Inherit Your Right Njiro 88.